Kuna jambo alinifurahishi kabisa kwa wenzetu wa sekondari, na niliwaeleza pamoja na kazi nzuri wanaoifanya ambayo tunajifaharisha nayo, baadhi yao wachache wanajihusisha katika masuala kukiuka maadili na wizi wa mitihani. Nyie sijasikia hayo. Kwa hiyo niseme tu nafarijika zaidi, na huwa nawauliza kama walimu na shule ambazo zinakuwa zinafundisha watoto wengi zaidi na idadi yake ni kubwa zaidi, ni nyingi, ni za elimu ya msingi, na idadi ya wanafunzi wanaokwenda shule za sekondari ni ndogo kuliko wale ambao wanamaliza elimu ya msingi. Sasa nyinyi mnawezaje? Na wao wanashindwa vipi? Wanafanya kazi nzuri sana, lakini wale wachache wanawachafua, na ukiwachafua wanachafua mkoa wetu, na ni tendo la kudhalilika, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam unakuwa unafanya vizuri, unaongoza, lakini vile vile tunapigwa vijembe kwamba mnaongoza, lakini mnaongoza na kuiba mitihani. Haipendezi. Kwa mimi niwapongeze sana walimu, vijana wetu, mwelekezo wafuate taratibu, lakini vile vile pamoja na kufuata taratibu, na nyie pia msijihusishe katika vitendo vinavyokiuka maadili na vinavyowadhalilisha nyie pamoja na kunidhalilisha mimi na uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa manispaa na viongozi wote wa ngazi mbalimbali katika halmashauri walioshiriki kutoa huduma kwa walimu. Kama tunavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na waomba sana mnapopata nafasi mjitokeze kusikiliza sera za wagombea mbalimbali, na baadaye kwa wale waliojiandikisha mshiriki kwa wingi katika kupiga kura. Mustakabali wenu na kuboreshwa kwa maslahi yenu na kupewa thamani katika jamii kwamba walimu ni miongoni mwa vipaumbele katika nchi yetu, inategemea sana aina ya uongozi mtakaoweka madarakani. Kwa muwe makini, sikilizeni sera, alafu muone mnafanya nini.